Kristo tumaini letu.
Tumaini letu.
Anasema kwamba samahani, mbona Mungu hatuhukumu kama viongozi wetu wanavyotuhukumu? Hakuna mkamilifu chini ya ardhi isipokuwa Mungu peke yake. Nini maana ya sala ya Baba Yetu, samehe 7 mara 70? Nini maana yake?
Vyema.
Mm.
Nitamjibu vibaya.
Mm.
Atanielewa pia vizuri najua hata nikimjibu vibaya.
Mm.
Hivi tulishawahi kusikia hata siku moja Mungu amemsamehe shetani? Unajua tusije tukamchukua Mungu tukamweka kama kabinadamu fulani hivi kadogo kadogo tunaweza tukachezea tunavyotaka. Tumewahi kusikia kwamba Mungu amekaa na shetani wakasema
Akasema sasa nakusamehe.
Wakakaa kwenye meza ya mazungumzo.
sasa kuanzia sasa shetani nimekusamehe.
Mm.
Mm.
Umeona?
Tuanze upya.
Tuanze upya.
Mm.
Tunamtengeneza Mungu anakuwa kama mdolidoli fulani hivi wa kumchezea chezea.
Mm.
Ndiyo maana kwenye sala ya Baba yetu inasema utusamehe kama, maana yake sisi tusiposamehe hata Mungu mwenyewe atusamehe.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huruma ya Mungu ipo kwenye mipaka kiasi hiko? Hapana. Mungu yeye anabaki kuwa Mungu.
Mm.
Na sisi kutokumzika mtu si kwa kwamba tunamhukumu, isipokuwa kama nilivyotolea mfano wa kaka yangu Nemes anapochapwa na baba, ile ni funzo kwangu ambaye sikutoroka nyumbani. Ndio maana wakati wa mazishi wanasema kabisa huyu mtu hazikwi ili sisi ambao tuna tabia kama zake
Mm.
Mm.
tuache. Kwa hiyo mambo ya Mungu na yeye sisi hatuyaingilii. Mungu anabaki kuwa Mungu na sisi utaratibu wa kanisa unabaki kuwa utaratibu wa kanisa.
Kwa kanisa.
Sasa mfano ikatokea kwamba watu wote tu tunazika, watu wote tunazika, aliyejinyonga, aliyejiua, ambaye ana mitala, ambaye hajafunga ndoa, ambaye anaua watu, jambazi, si nani, ambaye anakuja mpaka kuiba kanisani, anaiba hadi Ekaristi Takatifu, anachukua Ekaristi Takatifu, anatoa, anazitupa tupa huko kanisani. Wote tuzike tu.
Mm.
Hilo kanisa litakuwa kanisa au genge tu la wahuni fulani?
Mm.
Kwa kanisa lazima liwe lina utaratibu, na utaratibu wake ndio unaondoa utofauti na madhehebu mengine.
Mm.
Sisi hatuwezi kuzika tu ili mradi tunazika. Hiyo sio sawa.